Namaliza na kisa hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikieni hichi kisa ili tujue ni namna gani Mtume ametumilizwa rahmatan lil alamin. Ameenda Taif kwa lengo la kuwalingania watu wa Taif wapate hidayah, wapate rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini wale wakakataa kumsikiliza, na yeye akawaelewa tu. Aliwaomba stirini siri yangu mimi kuja kwenu wale, lakini baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatakia kheri, wakaamrisha watu wampige mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kapigwa mawe kutokea kichwa hadi miguu imeroana kwa damu, kutokea kichwa hadi miguu imeroana kwa wingi wa damu. Mtume wa Allah ambao kwamba ni kiumbe bora kushinda viumbe wote. Wamekuja malaika wanamwambia, tuamrishe tuigeuze hii ardhi juu chini, tuamrishe tuwasagesage na majabali hawa. Lakini Mtume asema la, siwaamrishi mfanye hivyo wala silikubali hilo, kwani huenda wakaja vizazi katika hao wakaniamini. Kikubwa zaidi, Mtume akainusha mikono yake na akasema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu wasamehe watu wangu, hakika wao hawajui. Subhanallah, katika aya hii dua ya Mtume Ibnul Qayyim akatoa mambo manne. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaombea hawa maghfira kwa Allah tabaraka wa taala aliposema Allahumma ighfir liqaumi. Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasamehe hali ya kuwa wao hawajamuomba msamaha. Wallahi, kusamehe jambo zuri, lakini kumsamehe ambao kwamba hajawahi kukuomba msamaha ni jambo zuri zaidi. Mtume aliwasamehe baada yeye kuombea msamaha kwa Allah. Jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume akasema wasamehe watu wangu. Hivi kwa mizani yetu ingekuwa ni watu wake wangempiga mawe? Ingekuwa ni watu wake wangemwaga damu yake? La, pamoja na kuwa wamemtendea maovu, lakini yeye hajawakana. Leo mtoto wako akutusi, akupiga kofi, utatangaza mtaa mzima, yule mtoto wangu, yule ana radhi zangu, yule nimemlaani. Lakini Mtume ambao kwamba sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa rahmatan lil alamin, asema wasamehe watu wangu. Watu gani? Waliomuhami? Watu waliompiga mawe wakamwaga damu zake. Mwisho kabisa Mtume akawapatia udhuru, akasema fa innahum la ya'lamun, hakika wao hawajui. Siku zote ukitaka kuwa mwepesi wa kusamehe, basi mpatie udhuru yule aliyokukosea. Ndo Mtume akawapatia udhuru, akasema hawajui.